Karibu. Leo tunaenda kuangalia mbinu 5 za kumaliza migogoro kwenye mahusiano yako. Yawezekana ni muda mrefu sana imekuwepo changamoto kwenye mahusiano yenu. Yawezekana kila chochote mnachojaribu kufanya kwenye mahusiano yenu hakileti yale matokeo mazuri. Migogoro, kutoelewana, utofauti baina yenu, aidha kwenye mazungumzo, kwenye mahitaji na matamanio huwa inatokea. Kwa hiyo leo tuna mambo au mbinu kuu 5 ambazo zitakusaidia kumaliza mgogoro unaokukumba kwenye mahusiano yako. Mbinu ya kwanza, mawasiliano ya wazi, open communication. Kumbuka, kwa kila mahusiano yoyote, ili uwepo makubaliano baina ya watu wawili au wenzi, lazima kila mawasiliano yanayoenda au yanayozungumzwa yawe wazi. Kumbuka, unao uwezo wa kuzungumza jambo, lakini kumbe mwenzi wako akakuelewa tofauti. Kwa hiyo kabla ya kuanza kugombana, kutoelewana na kuleta ugomvi, bora uliza kwamba hivi hapo ulikuwa na maana gani? Ulizungumza kuhusu nini? Ili kuondoa ule utofauti na baadaye mahusiano yenu yaje yawe mazuri. Lakini jambo la pili ya kuzingatia ni mfanye mwenzi aelewe kusudi lako. Kumbuka, usipoweka wazi lile kusudi, unafanya jambo fulani au umeamua kuchukua maamuzi yoyote, yawe ni ya kiuchumi au ya kifamilia, lazima uweke wazi kwa mwenzi wako kwamba yes, I meant this, nilimaanisha hichi kitu. Kwa sababu usipoweka wazi, yeye anaweza interpret differently, aje na mawazo mengine tofauti, awaze kingine tofauti, kitu ambacho kitakuja kilete utofauti baina yako na mwenzi wako. Lakini jambo la tatu, usitumie SMS mnapogombana na mwenzi wako. Kumbuka, msipoelewana ikatokea mgogoro baina yenu, sasa wewe usimtext, you know my dear, I messed something like that, so can you forgive me? Unapomtumia text hana muda wa kuanza kusoma kwa sababu she had a stress au you have a stress. Kwa unapoanza kutext, kwanza ni kama unazidi kukorofisha ule ugomvi baina ya mwenzi wako. Itisha, mwite somewhere, mchill, mwanze kuzungumza hicho jambo. Au tofauti na hapo, basi mpigie simu, mwambie, my dear, you know I messed something like that, so may you forgive me? Na yeye ana uwezo wa kusamehe, au kama ikiwa tofauti kabisa kwenye simu kuongea, basi mwite somewhere, andaa dinner, andaa lunch, andaa something, mdiscuss, muongee, mzungumze, na huu tofauti unaweza umalizike kwa kuonana wazi kwa wazi. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni kwamba kubali kutokubaliana. Kumbuka, sisi sio malaika, binadamu sio malaika, kwamba inafikia hatua kwamba mnabishana na hamwezi mkafikia makubaliano. Huyu ana pointi hii, huyu ana maana hii. Kwa sasa baadaye ya kuanza ugomvi, vutana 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 vutana, bora mseme basi mmoja anajitoa anasema basi unakubali na yanaisha. Kumbuka, kukubali kutokubaliana ni hatua kubwa sana ya kuweza kusitisha mgogoro ambao ungeweza kuleta matokeo mabaya baadaye. Lakini jambo la mwisho la kuzingatia ambalo na kushauri pia, anza kulifanyia kazi pia, kuwa mtulivu na mwenye mawazo chanya kwa kila kitu. Kwenye mahusiano yenu uwe ni mtu ambaye ni mtulivu. Usipende kupanic, usipende kupayuka, usipende kumwona mwenza wako kwamba ndo anakosea kila mara. Kumbuka, kukosea ni jambo la kawaida. Kwa unapokuwa mtulivu na mwenye mawazo chanya, wewe utakuwa unapanga mipango positive kwa ajili ya familia yenu, mipango positive kwa ajili ya mwenzi wako, mpango positive kwa ajili ya watoto wenu, mipango positive kwa ajili ya uchumi wenu kukua. Kumbuka, mnapoweza kufanya haya mambo, maisha yenu, mahusiano yenu, ndoa yenu, watoto wenu, nyote kwa ujumla mtafanikiwa na mtafika mbali kabisa. Usiache.